Mwalimu Abishai Mwalongo aliyeibuka mkulima bora kitaifa katika maonesho ya Nane Nane yaliyofanyika jijini Dodoma na kukabidhiwa shilingi milioni 10 kama zawadi ya ushindi huo kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, amepokewa kijijini kwao Igosi, wilaya ya Wanging'ombe, mkoani Njombe.
Akaniambia hivi, naomba hamasisha vijana wafanye kazi.
Akizungumza na mamia ya wakazi wa kata ya Igosi, Mwalongo amesema hakufikiria kama siku moja atamfikia rais wa nchi, huku akiguswa zaidi na agizo la kuwataka vijana wafanye kazi.
Hivi ulikuwa unaongea nini na Mama Samia na ulijiamini nini kuongea na Mama Samia? Mama Samia hoye! Aliniambia maneno mawili, naomba ninukuu, japo ilikuwa ni asili. Je, vijana wenzako wanafanya kama wewe? Kabla sijajibu akaniambia hivi, naomba hamasisha vijana wafanye kazi. Sasa nini kilichobaki ndugu zangu vijana? Mama Samia sasa anataka hadi mashambani kuwe na visima vya parachichi. Mama Samia anataka kuwe na barabara inayopitika. Na mimi ni mjanja na akili, hebu nimpigie makofi. Katika mashamba niliyo site yawe ni mashamba darasa, ni mashamba yetu. Na katika mitandao ya kijamii nasema tunaheshimisha Ituli. Alivyokuja barabara ilikuwa ni mbovu, na mimi nikasema hapo ndo penyewe. Alilukaluka, alilukaluka, lakini mwisho wa siku akasema tutakuwa na barabara, tutakupa barabara moja, itakuwa mwenyekiti. Hiyo barabara ikipewa itwe Mwidisi Green Garden. Hapo vipi jamani? Nipate nguvu ya kuomba kingine, si ndio? Lakini pia tutakuwa na kisima. Na kisima ambacho tutakiweka, nafikiri kama tutapata, nafikiri siku za karibuni, nipo niambiwe natoa kisima. Nafikiri tutapeleka Igalaji ambako watu wengi watapanda parachichi. Hapo vipi Igosi? Ituli tunapeleka barabara, Igalaji tunapeleka nini? Na kisima kwa mujibu wa DC anasema ni kitatumika kwa eka 40. Na bahati nzuri hapa Makoga amekuja. Mimi jamani, hapa Igosi nilipozaliwa bwana, nilipokulia, na mkutano mkubwa kama ndugu mwenyekiti sijafanyia sehemu yoyote, nimefanyia hapa. Nini matazamio yangu? Naomba niende haraka haraka. Nini matazamio yangu? Matazamio yangu namba moja ni elimu kuhusu zao la parachichi. Elimu kuhusu zao la nini? La parachichi. Hivi mpaka leo kuna mtu haamini kama parachichi nalipa? Yewa, hamwamini? Wanaoamini wapunge mikono tuwabatize kwa jina la Bwana. Lakini kipaumbele cha pili ni kuwasaidia watoto yatima. Na hiyo tunaanza ndugu DC. Hiyo ni shakana Mwenda Mseke, tayari tuna kitalu pale Imalinyi. Ni kama nilivyosema, Mwenda Mseke ni mwalimu wangu wa kujitolea. Tutafanya hivyo na tumisha ratibu. Tutaanza na miti mitano kwenye kaya watoto yatima. Na tutaanzia hapa Igosi. Miti mitano, tutapanda miti ambayo haijabadiwa ili tubadi mwakani. Na hili tutaifanya Igosi, miti 500 Igosi na miti 500 nilikozaliwa. Lakini tutaanza Igosi. Naona mtendaji wa Makoga yupo. Tutaanza wapi? Igosi. Ndio sadaka. Sasa hizi hela umepata usipotumia na watu wengine si utaibiwa? Si utaibiwa? Lakini nikifanya hivi kwenye jamii nikiwekeza, wakitaka kuiba sasa na kuna mtu anataka kubomoa nyumba yako. Kwa hiyo hilo ndio tutakalo lifanya. Lakini mategemeo ya pili, na hili nafikiri inawezekana. Natamani Igosi tuwe na kiwanda cha kukamua maziwa. Hapo vipi? Kukamua mafuta ya parachichi. Kwa nini natamani hicho, ndugu naibu waziri? Hivi leo naongea mbele na naibu waziri kweli mimi? Kwa nini tunatamani kiwanda cha kukamua mafuta? Ndugu zangu wa Igosi, mara nyingi hapa tunapigwa. Tunapigwa hatupigwi? Tunatamani huyu mwananchi akichuma matunda yake shambani apeleke moja kwa moja kiwandani. Ndio hiyo ndio ndoto yangu ambayo ninayo. Nalala usiku na mchana na nini na nini. Lakini kuna watu tupunguze kejeli. Kuna wengine unapoelimisha sema yeye mwenye ifundisa anaelimisha ila apate nini? Ndugu zangu wana Igosi, katika familia mmoja akiwa na hela, wengine hawana hela, bado inakuwa ni mzigo wewe ambaye una hela. Tunatamani wote tuteke uchumi.
Sasa ushindi huu una maana kubwa sana kwetu sisi wana Wanging'ombe. Moja, unaonyesha ni namna gani wakulima wa Wanging'ombe wameshinda. Kwa hiyo huu ushindi sio wa kwako peke yako. Huu ushindi ni wa Wanging'ombe. Huu ushindi kila Husika. Wakulima wenzako ambao wamekutembelea shambani na vijana kuja kujifunza wanahusika. Wataalamu wa kilimo chini ya mkurugenzi wa halmashauri wanahusika. Mbunge anahusika katika ushindi wako. Madiwani wa kata hii, wa viti maalum na wa halmashauri yote wanahusika, lakini pia kumsahau mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa nao wanahusika katika ushindi wako. Sasa kwa jambo kubwa na tukio kubwa kama hili, moja, tuna mpango kama wilaya ya kwamba huu ushindi hatuuachilii. Sije ukauachilia kama Simba, au sio? Simba waliuachilia wakaachilia ushindi kwa Yanga, Yanga mara 4 mfululizo, sijui mpaka mara ngapi. Sasa hakikisha kwamba hiki kijiti ubora uliotumika katika vigezo hauachilii iwe mara 4 mfululizo kama Yanga. Lakini tunataka tuzalishe wengine kina Mwidisi wengi zaidi.
Kama ambavyo wenzangu wamesema, ameshinda ndani ya wilaya, amekwenda kushinda nyanda za juu kusini, ameshinda kitaifa. Kwa hapa mbele tuna mkulima bora wa wilaya, wa mkoa wa Njombe, wa nyanda za juu kusini, lakini zaidi mkulima bora wa kitaifa. Tumpigie makofi mengi sana. Somo tunalopewa ni lipi? Jambo la kwanza, ndugu zangu Wanaigosi, jitihada zetu za kilimo zinatambuliwa na serikali na zinatambuliwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndio maana kama mmeona zile picha, Mheshimiwa Rais mwenyewe amesimama Mwidisi na rais na cheki kama zawadi. Nyela padodo penapo. Kuima nu rais ede padodo penapo. Pakubwa sana amesimama kijana wetu na Mheshimiwa Rais. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais na tunampongeza sana Mwidisi. Lakini kama wilaya tumekubaliana mambo kadhaa. Jambo la kwanza, tumemtambua rasmi Mwidisi kama balozi wetu wa wilaya wa zao la parachichi. Lakini tumemtambua Mwidisi kama mwalimu wa shamba darasa wa wilaya, kama mwalimu shamba darasa zao la parachichi.
Hii ni ripoti ya Ayo TV na mimi ni Amiri Kilagalila.